يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi ndugu zangu, enyi vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nukta ya kwanza nimewahusia ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mafanikio yetu sisi Waislamu, sisi ambao tuliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mafanikio yetu ndugu zanguni ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zetu, lakini pia katika mioyo yetu. Ama leo ndani ya khutba hii yangu katika wakati huu ambao biidhnillah subhanahu wa ta'ala namuomba Allah anipe taufiki, lakini pia Allah namuomba nanyi ndugu zangu Allah awape taufiki katika kuyasikiliza maneno ambayo nitakayozungumza mimi nanyi katika wakati huu. Nitazungumza nanyi kuhusiana mafanikio ni chaguo. Yoyote ambaye mwenye kutaka mafanikio inatakiwa achague. Unachagua kwa sampuli gani? Unachagua kwa namna gani? Na ili ufanikiwe ndugu yangu, ni kuna mambo mawili katika mafanikio. Mafanikio yamegawanyika katika sampuli mbili ambayo tutayatazama ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza. Na kila mtu ambaye anatamani kuwa na mafanikio, anatamani kupata yale ambayo yaliyokuwa mazuri, ndugu yangu usisinzie. Unasinzia ukiwa kule na hapa pia unasinzia. Jitazame uzuri, inawezekana hujagundua mafanikio. Allah Subhanahu wa Ta'ala, mafanikio yapo katika namna mbili. Kuna mafanikio ya kwenda peponi, lakini pia kuna hasara ya watu kwenda motoni. Na dunia yote mnayoiona ndugu zanguni, namna ambavyo ilivyo, ni lazima kuna wakati mtu atapanda kwenda kwenye mafanikio, lakini kuna wakati mtu huyu anaweza kushuka kabisa akaporomoka. Nataka ujiulize, namna gani ulifanikiwa, namna gani uliporomoka. Hapa ndipo ambapo nahitaji akili yako itulie uzuri sana katika kuyatazama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu alionyesha kuna watu wamefanikiwa? Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kuna watu wamepata hasara na wamefeli? Sio utaratibu wangu, isipokuwa ni utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muangalie Muhammad alipokuwa katika mji wa Madina, hali zake alipokuwa akikutana nazo kwa watu wake, lakini pia tazama kwa watu wake wa karibu, alikutana na mgawanyiko wa namna gani katika mabadiliko ya hali zake. Lakini hebu mtazame Muhammad alipohamia katika mji wa Madina, tazama hali zake, tazama mafanikio yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitambua ya kuwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili aweze kupata mafanikio, inatakiwa kuna wakati uchague wapi unapotakiwa kwenda kupata mafanikio. Na hakuna mafanikio mazuri ndugu yangu kama kuingia peponi. Lakini pepo huanzia hapa hapa duniani na moto huanzia hapa hapa duniani. Taratibu tutakuja kuelewana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaiaga Maka alisema maneno yafuatayo: naondoka katika mji wangu, mji ambao niliozaliwa, mji ambao ni mji mtukufu, mji ambao ninaupenda, Baladul Amin, mji uliokuwa na amana ya hali ya juu sana, si nyingine isipokuwa ni Al-Kaaba. Na ndiyo Mtume mji wa Maka amezaliwa, ndiyo mji wake, lakini anaondoka kwa vitimbi na tabu za ndugu zake. Ilifikia wakati miaka 13 ya Maka Mtume aliyowalingania walimfanyia vitimbi vingi na tabu nyingi sana. Lakini tazama, Mtume anaondoka Maka, anayezungumza maneno hayo, lakini ntarudi katika mji huu, naamini kwamba nitarudi. Waswahili wanasema katika lugha ya kwetu, lugha ya kimjini, anaenda kujipanga, naenda kujipanga alafu nitarudi. Kama kuna wakati ukiona mambo hayakai sawa, nenda kwenu ukafanyiwe hata dua na wazazi wako. Kuna watu mna miaka 10 mpo mjini hapa, kwenu hata ujulikani mpaka wamekusahau. Nenda kwenu ukaombe dua shekhe. Unalalamika tu mjini huku njaa kali, kwenu hata wazazi wako hujawaona. Nenda kwenu wakutilie dua, urudi uone mambo yatakapokuwa yanabadilika. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anahuzunika kwa sababu anawaacha vipenzi vyake, anawaacha watu wake wa karibu, anawaacha watu wanaowajua. Mtume anaingia Madina. Alipokuwa anaingia Madina, Mtume alisema pia maneno yafuatayo. Alisema anaingia katika mji wa Madina, lakini Mwenyezi Mungu nakuomba Madina hii uifanye mara mbili ya amana ya hapa Madina. Yaani Madina nipate mafanikio zaidi kama nilivyopata nikiwa Maka. Yaani hapa Madina kuwe na iza ya hali ya juu sana, kuwe na utukufu wa hali ya juu sana. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akamtilia taufiki. Na mpaka leo ndugu zangu, wale walioenda katika ibada ya haji, ukienda kuna hali tofauti kati ya watu wa Maka na watu wa Madina. Yaani kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu wa Madina wanapokupokea na watu wa Maka wanapokupokea. Yaani zile hali ni tofauti kabisa. Hii ni dua ambayo aliifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuyaendea mafanikio, na mafanikio yalipatikaniwa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alitelemsha aya nyingi za hukumu katika mji wa Madina, kwa sababu walijua kabisa mafanikio katika mji wa Madina ni makubwa. Na tazama Muhammad alipopata ile nguvu sasa, aliporudi Maka na jeshi lilokuwa kubwa, Abu Sufiani anaambiwa Muhammad anakuja. Wanasema Waswahili, ulipigwa ukunga, watu wamepiga ukelele baada ya kuambiwa jeshi linaokuja la Muhammad sila ni hatari kupita maelezo. Watu wote wakakimbia, wanaambiwa yule ambaye anataka kusalimika akimbie katika nyumba ya Abu Sufiani. Yani mtume anarudi na jeshi la namna kubwa, anarudi na wanaume waliokamilika, waliokuwa na mafanikio, wanaume ambao wako na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume anaichukua Maka, anatengeneza utaratibu mkubwa katika utaratibu mkubwa, mpaka mimi na wewe leo tunaona utaratibu ule. Lakini alikwenda kuyatafuta mafanikio. Mafanikio ndugu yangu ni chaguo lako wewe. Umechagua kufanikiwa kwenda peponi au umechagua kwenda motoni? Hapa hapa duniani ndugu zanguni, yaani hapa hapa tumeambiwa duniani, kwa sababu huwezi kwenda peponi ndugu yangu kama hujafa, na hauwezi kwenda peponi kama hujakutana na shuruba za duniani hapa. Lazima utaabike. Mtume sallallahu alaihi wasallam kataabika. Turudi ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, katika Surat Al-Hashr aya nambari 20, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, A'udhu billahi minash shaitani rajim. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Allah tabaraka wa taala anatuambia la yastawi ashabun nar. Al-istiwa, kufanana, kuwa sawa sawa ni qatu abadan. Ndio maana imeanza la yastawi. Kwa maana ya gani? Kwa maana ya kwanza, lamu ya nafi inakanusha na kukataa kwa hali zozote utakazoziweka, hawawezi kuwa sawa. Ashabu nari, watu wa motoni, hata siku moja mpaka kiyama. Watu wa motoni hawawezi kuwa sawa na watu wa peponi. Wana hali gani watu wao wa motoni? Watu wa motoni wana hali kama zifuatazo. Kwanza, ule moto ambao watakutana nao, ile dhiki na kiu wanayokutana nayo kule motoni ni kupita maelezo. Turudi katika dunia yetu tuliyokuwa nayo. Kuna watu hivi sasa anacho Mungu amempa, lakini naye anajionyesha kana kwamba hana. Yani akionekana yeye na yule ambaye hana, naye anajifanya kuwa hana. Na Mwenyezi Mungu amembariki, amempa akaunti zinasoma mapesa kibao. Lakini nini kinachokuja kumsababisha mtu huyu? Kinachokuja kumsababisha mtu huyu anajionyesha ya kuwa na mimi bwana, hali zangu mimi ni maskini, mimi ni fakiri. Subhanallah. Ufikia wakati akashindwa kuwapa watu chakula, ikilhali mfukoni anayo pesa, naye anakaa na njaa, na huwaambia wenzie kwa maneno ya kijabari kabisa, bwana, tumezipata kwa tabu hizi. Wakati mwingine natakiwa na wewe ukumbane na njaa. Shekhe, njaa impendezi mtu hata siku moja. Njaa hamna inaimpendeza. Lakini unawatia wenzio ususuavu wa nafsi, unawatia ugumu wa kuambia bwana, na mimi nilipambana. Umepambana tena, nimepambana kwa akili yangu. Una akili gani ya kupata utajiri we? Allah amekuruzuku tu. Kuna wengine wana haki kupitia hicho ambacho Allah aliyokuruzuku. Unawatia watu njaa, unawatia watu tabu, unawatia watu dhiki. Leo hii kuna watu ni mabosi, mna makampuni, mna watu mmewaajiri, mpaka leo inawezekana kuna mtu hajapokea mshahara, na wewe hapa hapa msikitini upo, na wewe ndio tajiri. Hivi ni kweli? Qattu abadan. Hizi ni tabia za watu wa motoni. Watu wa peponi hawakuwa na akhlaki hizi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuambia yule mtu ambaye atakayefanya kazi na jasho lake likatumika, basi mtu huyo anapomaliza kazi yake mlipe ujira wake. Lakini wewe unachukua muda wa kumwambia mtu siku tarehe 40, yani baada ya mwisho wa mwezi anaambiwa tarehe 40 ndo analipwa. Subhanallah. Sisi ni watu wa design gani? Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua aya hii, la yastawi ashabun nar, kipande cha kwanza hichi. Turudi kule katika surati Zumar aya nambari 71 mpaka 75. Nataka kwanza hatua ya kwanza. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Nukta hii tu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Kuna watu ndugu zangu wataingizwa motoni makundi kwa makundi, yani watapelekwa motoni makundi kwa makundi. Hivi wanapelekwa motoni kwa hali gani? Wanapelekwa motoni kwa sababu kuna mtu leo hapa msikitini tuko naye, kwa dunia tuliyokuwa nayo, kuna watu hivi sasa wanaitwa masponsa. Yani kuna watu wadada huko mjini wanawaita masponsa. Ni ule kibopa ambaye bosi ana fedha lakini ana kazi ya kuwatumia mabinti wadogo, yeye ndio sponsor, anatoa pesa. Lakini ukimwambia kwa wafanyakazi wake aliowaajiri hawapi pesa. Lakini akiitwa na binti mdogo ambaye yule binti anafanya naye uchafu wa zina, yeye anakubali kwa binti huyo kumpa pesa, anakubali kwa binti huyo kumpangia na kumgharamia. Ndo hawa wanaitwa masponsa. Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unazipitisha haki za watu, unakwenda kumpa mtu uchafu wa kile ambacho Allah alichokuruzuku. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hali. Nashkuruka ya dhal fadl wal kamal. Wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah inna lilmuttaqina mafaza. Niwahusie ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ndugu zangu, kwa hakika hakuna kitu hatari kama moto. Tuusikie hivyo hivyo tu vile ambavyo, chukulia mfano moto utakapokuchoma tu katika mkono wako, lakini jiulize sasa, ndio umeingia katika moto kwa tabia ambazo zinastaajabisha kwa kiasi kikubwa sana. Kuna mtu anaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, kuna mtu anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, lakini kuna mtu inawezekana hapa tuko msikitini hivi sasa, mfukoni kwake ana mkeka wa betting, yuko humu ndani na leo kaja kuswali Ijumaa. Lakini kuna mtu inawezekana hivi sasa simu yake naye inapumua mkeka, sababu siku hizi mambo yamebadilika. Ndugu zangu, kamari ni haramu. Lakini pia inawezekana kuna mtu hivi sasa yuko msikitini humu humu ana miriba haisemekani, yani ana riba ambazo mtihani wake ni mzito. Allah amekemea kuhusiana na riba. Lakini pia inawezekana kuna mtu hivi sasa humu humu msikitini, mlangoni kwake pale kuna mtoto kamweka, eti ndo mipango ya mali na mipango ya pesa anaipata. Subhanallah. Hata siku moja, la yastawi ashabun nar qattu abadan. Hizi ni tabia za watu wa motoni walizokuwa wanawafanya mushirikina wa Maka. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwakemea na kuwakataza kuhusiana na tabia hizi, kwa sababu walijua kabisa hizi ni tabia za watu wa motoni. Hebu twende, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sasa, na nukta nyingine ambayo ndiyo nukta nzuri ambayo mimi nawe natamani tuipate. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. La yastawi ashabu nari wa ashabul janna, ashabul janna humul faizun. Allah anakuja kuleta sasa mukabala. Lazima kupatikaniwe mukabala, lazima kupatikaniwe hali tofauti. Ndio maana kuna mke, kuna mume, na ndiyo maana tumewazungumzia hawa masponsa wapo humu ndani, vibopa wa mjini. Tunarudi sasa, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ashabul janna, watu wa peponi. Wana hali gani watu wa peponi? Watu wa peponi wana vitu gani hao watu wa peponi? Utawaona tu watu wa peponi ukarimu wao. Haiwezekani we unakuwa mtu wa peponi alafu unakataa kuswali swala tano, unaswali Ijumaa. Haiwezekani we mtu wa peponi mpaka leo hii umekuja hivi sasa Ijumaa hujaweka hata bajeti ya kutoa sadaka msikitini. We ni mtu wa peponi wa design gani? Lakini leo hii umeingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, unashindwa kutulia. Watu wa peponi walipokuwa wanaingia msikitini, kwanza walikuwa wanawahi mapema. Anaingia mapema, atasoma Suratul Kafi, atafanya adhkari na dua mbalimbali. Lakini leo hii hapa tukimaliza tu Yaani kuna mtu anasema yule bwana amalizi tu, mimi nataka niwahi mipango yangu. Yaani anawaza mpango wake baada ya kuwaza mpango wa Allah ambao ni pepo. Kimbizana unayokimbizana nayo brother, lakini mwisho wa siku hayo yote yatakuacha. Lakini hakuna utamu ndugu yangu kama kwenda peponi. Hapa leo tunazuiwa ndugu zangu, tumepigwa pini kubwa sana huko majumbani kwetu. Inawezekana umewekewa pini, usiongeze. Ukiongeza tunaondoka. Mke anakwambia usiongeze mke wa pili, ukiongeza tunaondoka mimi. Na wewe mama, bibi, nitafanyaje tena? Lakini huku nje wewe ndo sponsor. Unaogopa jambo la Mungu, unakubali jambo la moto. Subhanallah. Kisa mke. Sasa hebu tazama hilo. Tazama huyu mke ambaye anayekukataza leo hivyo, lakini tazama Allah anasema kuhusiana na mahuru la ain. Brother, utapewa 70, alafu wale wazee hapa unarudi kuwa kijana kama mimi au chini yangu mimi, alafu unapewa wake 70. Shekhe, ndo tuko peponi shekhe, kila mmoja kapewa 70. Shekhe, ukisema nataka epo limekuja, ukisema nataka biliani, sio mpaka umtume mtu shekhe, hapo hapo linakuja. Hizi ndio raha za peponi ndugu zangu. Leo maana yake tunatakiwa tuishi kama tuko peponi, hatutakiwi kuishi kama tuko motoni jamani. Shekhe, kwanza huyo mke wenyewe mahurul ain wenyewe shekhe, ukimtazama mwenyewe unavurugwa, kwa sababu anaambiwa huyo mtu namba 8, alafu mtu ana macho, akikutazama mwenyewe unasema da, mimi nimekolea hapa. 70 shekhe unapewa. Na siku hizi watu wakitoka mpaka wakatafute dawa. Shekhe, huko hamna dawa za kuongeza hakuna. Shekhe, uko barabara kila wakati. Ukianza kama umeanza, ukimaliza kama umeanza. Shekhe, raha hizi unaziachaje? Hizi za duniani za kutiana dhiki, wakati mwingine tunanuniana mwezi, wiki, hatusemi, na tunalala kitanda kimoja. Shekhe, kule hakuna kununiana. Unanuna wapi peponi unafikiri? Hakuna shekhe. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala, Surati Zumar, Allah anasema wasiqa alladhina taqaw ila aljanna zumara. Allah anageuka, analeta mukabala mwingine wa kueleza kuhusiana na watu wa peponi. Watu wa peponi wataingia makundi kwa makundi, watu wanaingia peponi, lakini walimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ajabu iliyoje kwa hawa masponsa. Narudi kwenye mukabala sasa wa dunia yetu tuliyokuwa nayo. Kuna watu hivi sasa nao wanajiita mashangazi yao, wadada wa mjini waliokuwa na umri, hawataki hata kuolewa hao. Hao kazi yao kuwatafuta vijana wawatumikishe. Wanashindwa kuchukua sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe dada, ewe mama unanisikiliza huko, ukiwa na wewe unajiita shangazi, tambua kwa umakini kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Mama Khadija akiwa na umri wa miaka 40, Mtume ana miaka 25. We maana yake unajiita hivi sasa. Khadija yeye alianza, na Khadija alikuwa na fedha kushinda hata wewe, lakini alikuwa na imani. Waleo hawana imani, ndio maana wanatenda matendo ya watu wa motoni, wamekataa kutenda matendo ya watu wa peponi. Khadija alijengewa nyumba peponi kwa ajili ya matendo yake yaliyokuwa mazuri. Mimi na wewe ndugu zangu, mafanikio yetu ni chaguo letu. Tunatakiwa tuitafute pepo. Kwa nini? Ashabul janna humul faizun, watu wa peponi ndio waliofanikiwa. Kuwa na mali utakavyokuwa ndugu yangu, kuwa na kila kitu utakachokuwa nacho ndugu yangu, lakini kama haujapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umefeli na mali zako zote. Na ndiyo maana Allah anatuambia lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatuwezi kuingia peponi. Ewe tajiri, huwezi kuingia peponi mpaka utoe kile ambacho Allah alichokukasimia. Ewe bosi, wewe bosi, usicheleweshe mshahara wa mfanyakazi wako. Lakini pia ewe mke, wewe pepo yako iko kwa mumeo. Kwa nini ushughuliki kuitafuta pepo kwa mumeo? Kwa nini umpe utulivu mumeo? Unampa dhiki, unampa ghasia. Lakini kwa nini umwambie aongeze? Dunia ya sasa watu wamejaa kibao, wanahitaji tu ugonge mlango na watu wakupokee.
Lakini wewe kazi yako umekuwa sponsor kuwa sponsor, yani unaununua moto kwa pesa yako mwenyewe. Subhanallah, badala ya kuinunua pepo kupitia mali yako mwenyewe. Nimalize maneno yangu kwa kusema naamini ya kuwa kila mmoja kati yetu katika akili yake na katika moyo wake atakapotulia mwenyewe binafsi, alafu akarudi ndani ya Al-Qur'ani Karim, akatazama Allah alipokuwa anaonyesha utundu kuhusiana na pepo ambayo imefichwa kwa namna kubwa sana, lakini hiyo pepo yenyewe utaingia kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani utaingia katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unatakiwa upambane, inatakiwa utafute. Usipotafuta ndugu yangu kuitafuta pepo, hutokuwa umepata mafanikio makubwa. Wenzetu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alipokuwa anatembea, yani mtu yupo katika ardhi anatembea, lakini peponi anaambiwa wewe ni mtu wa peponi. Yani anatembea yuko hai, lakini anaambiwa wewe ni mtu wa peponi. Hivi unajua ni nini? Alipoambiwa kutoa alitoa. Alipoambiwa kuswali sala tano aliswali sala tano. Aliposema simama katika sunna alifanya sunna zaidi yako. Wewe leo tukimaliza kuswali tu hapa unakimbia, unashindwa hata kufanya adhkari za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawahi mipango yetu ambayo inaisha, tunaiacha mipango ambayo itakayodumu. Hakuna utamu shekhe kama kwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tuende peponi, na Mwenyezi Mungu atupe mafanikio katika ulimwengu wa dunia na akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، اقضي حوائجنا، اقضي حوائجنا، اقضي حوائجنا، حوائج الدين والدنيا والآخرة، حوائج الدين والدنيا والآخرة، حوائج الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا رزاق ارزقنا يا ربي رزقا حلالا جمالا طيبا مباركا. اللهم يا من قصدت الكافي وجدت الكافي، لكل كافي كفاني الكافي، لكل كافي كفاني الكافي، لكل كافي كفاني الكافي، وأمرك بين الكاف والنون، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، وإذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، فأقم الصلاة.